Mtazamaji wa Mtaa kwa Mtaa popote ulipo, karibu sana mtaani. Sisi timu Mtaa kwa Mtaa tupo mtaani hii leo. Odi.
Karibu.
Asante sana. Habari za hapa?
Salama.
Salama kabisa.
Salama.
Mtaa kwa Mtaa imefika nyumbani kwenu kama ambavyo tulikwambia tutafika, sasa tumefika.
Amina, karibuni.
Asante sana mtazamaji, ndivyo ambavyo tunafika sasa moja kwa moja kwenda kuzungumza na mwenyeji wetu. Mimi nikukaribishe sana uweze kujua ni nini kimetuleta siku ya leo hapa Ubungo Maziwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana, twende tuyajue mengi zaidi. Ni nini ambacho kilikuwa kinakupelekea wewe upige makelele?
Mwanzo niliona kuna vitu kama vinanifata, mfano wake kama magazigazi, yani kama kwenye jua kuna kuwaga kama na mawingu mawingu yale. Ndio nilikuwa nayaona. Nilivyoyaona pale pale nikabadilika. Nikaanza kupiga makelele, nikashikwa na watu 6. Sina sekunde inayopumzika. Ni makelele usiku kucha, ambako mamangu akatoka saa 12, saa 6 kashafika Tanga, akanichukua mimi akanipeleka kwa mganga. Wanakuja vichaa hapa wanapona, akamhakikishia mama yangu. Na kila tunaenda wanakimbilia ni tulete kuku, yani lazima kuwe na damu. Umeona? Basi mamangu alitii, akaniagua. Hasa alivyoniagua vile natoka tu kwenye kile chumba ambacho kaniagua, afu yani wao wenyewe wanakimbilia kuzindika miili, yani wanakimbia ni mmechezea viwembe na vinavyoasha, mmechanjwa mwili wote ili tu nipone, lakini sijapona. Yani natoka tu pale, ule upepo ule ukaja ukanikumba. Akasema huwa anatakiwa abaki. Kwenye kubaki hapo hapo yule mganga na wake wawili, yeye akawa anamtaka nani? Mama yangu awe mke wa tatu.
Yaani amuoe mamako,
Basi mama akasema twende saizi tutapata magari. Tumeenda usiku, kile kichando yani kikazidi pale kijiweni, nikakamatwa nikarudishwa kwa yule mbabu ambako nikaondoka asubuhi. Badala pale ndo tukawa tumechoka, maana tumeishiwa hela, hatuna msaada, tukasema tuje Dar kwa sababu mama ndugu zake wengi wapo Dama, yani bibi yangu wadogo zake. Tukaja Dar. Tulivyokuja Dar, mi familia yangu ni Waislamu upande wa kwa mama. Nao imani za Kikristo hawana. Sisi tulikuwa tumechoka, mama akaja kwa lengo moja nipelekwe kwenye maombi. Ila kwa sababu wao wakati naumwa hawajawahi kunishuhudia, wakaja kusema mbona mtoto kaa kichaa, babu yangu huyo akasema mimi natoa 200,000 hapa, mpelekeni hapo Mbagala kwa Mbiku. Nilivyoenda hapo kwa Mbiku, jamani sijui ndo waganga yani kawaida yao ni kupiga au ni vipi. Yani huyo ndo alinipiga mpaka nikajua hizi pingili za mgongo zimeachia, labda mparalaizi.
anakupiga na nini?
Huyo ndo ngumi, anaminya hivi, anadai analitesa hilo jini.
Alafu anakupiga ngumi za kutosha
Ngumi. Basi badala pale wewe wenyewe wakaniweka kuko kwenye makaburi.
kwenye makaburi
Kachimba yani akanidumbukiza.
kabisa, akakutumbukiza kwenye kaburi,
Akanitumbukiza kwenye kaburi, akaniagua anavyojua yeye pale. Lakini mimi nikiwa nimevaa kaniki, badala ya pale sasa akaniambia fumba macho. Nilichokuja kugundua alichoninyosha ni damu, lakini nahisi ni ya kuku, sijawahi kujua ni ya nini mpaka kesho. Nikamwambia mama mmekunywa damu, akaniambia ili upone. Kanipa kijiti ni kile siku 7, na kijiti nimekula.
unakula kijiti.
Nimekula kijiti, mgomba nimekula, sijai kupona. Hasa siku hiyo mimi kwa kawaida zangu usiku analala mimi napiga kelele. Sio kama napiga, yani naenda narudi, naenda narudi. Nikikaa hivi sina nachotambaliwa, lakini ni hivi naongea mwenyewe. Kwa hiyo bibi alinizoea, anapika vitumbua hapo. Mimi nafanya hizo ekaeka, watu majirani walikuwa wakipita kule Kimalasuka kwa bibi yangu, walikuwa wananiona pale wananishuhudia. Umeona? Basi mamangu akatafuta nini? Redio tu yenye maombi, akaniwekea foni masikioni. Alivyoniwekea foni masikioni, nikasikia piga piga piga, ambayo kumbe hiyo ni kanisa la Ngome ya Yesu. Alivyonisikilizisha, huwezi amini kakaangu, pale pale mimi hapa nilipokea uponyaji.
Mtazamaji wa Mtaa kwa Mtaa popote ambapo unaendelea kutufuatilia kama ilivyo ada, tumezungumza na Jenifa tukiwa jiji la Dar es Salaam. Ametuelezea mengi sana juu ya changamoto yake, vile ambavyo alikuwa hapo awali, kwamba alikuwa na tatizo la kuchanganyikiwa kwa maana ya kichaa ambalo alidumu nalo kwa miaka kadhaa, na moja kwa moja alituambia kwamba tatizo lake lilianzia Tanga, na sisi tukaona isiwe tabu, Mtaa kwa Mtaa ikafunga safari Mpaka jiji la Tanga, na hapa nilipo niko manispaa ya jiji la Tanga kwenda kuzungumza na mashuhuda wa Jeni, vile ambavyo waliona tatizo lake ilikuwaje, kivipi. Wao watatusimulia kiunaga ubaga mengi zaidi yaliyomkumba binti huyu mpaka kupelekea yeye kuwa kichaa. Karibu sana, ungane nasi kwenye Mtaa kwa Mtaa, na tuko jiji la Tanga. Karibu sana. Tumefika kwa kina Jeni kwa ajili ya kwenda kuzungumza na mashuhuda wa tukio zima la Jeni, jinsi lilivyokuwa, nini kilitokea na ilikuwaje. Jeni, tunashukuru sana kufika mpaka Tanga.
Asante.
Tumefika moja kwa moja.
Asante, karibuni.
Asante sana. Wakati tatizo lako linaanza kwa mara ya kwanza kabisa, ulikuwa na nani? Maana unatuambia ilianza kama homa hivi.
Nilianza kama homa, nilikuwa na anti yangu mlezi ambaye naishi naye, Harriet huyo hapa.
Da, ndo huyu eh? Basi ngoja tumpe maiki tuzungumze naye. Hebu tusimulie. Wakati tatizo la Jeni linaanza, Jeni anasema kwamba ilianza kama homa. Unakumbuka ilikuwaje?
Jeni alikuwa analalamika, shangazi, nasikia homa, mara nasikia mwili wangu unachoka choka. Basi namwambia nenda hospitali kapime malaria au itakuwa UTI, lakini akienda kupima hana UTI wala hana malaria. Mara anambia shangazi, mi usiku naota, yani kuna njozi zinanifuata, naona nafukuzwa. Mara yani anaona mambo mengi tu ajabu ajabu. Ilikuwa saa 6 usiku. Anambia shangazi, mimi sasa naona nipelekwe Bombo hospitali ambayo ndio hospitali kuu. Hata sijatoa jibu vizuri. Sasa hiyo hiyo nikipiga simu ya Jeni haipatikani. Nikapigiwa simu na dada yangu kwamba tunaelekea Bombo kumpeleka Jeni hospitali Bombo. Mida ya saa 10 akanipigia dada yangu, kwa sababu mimi nilikuwa silali kule Dodoma. Akanipigia ananiambia, Harriet, Jeni ameshafariki.
Akawa ametulia, hana hata ufahamu. Alafu ni wa baridi.
Alipoa kabisa.
Alipoa kabisa. Mimi nikamwambia dokta, mbona yuko baridi? Ananiambia usihofu. Basi mimi sikuamini kabisa. Nikamwambia dokta, kwa kweli Jeni ameshafariki.
Yaani naona kabisa ile maiti ni mimi. Yaani nikifumba macho hivi naona kuna maiti na kaburi pale, ile maiti najiona ni mimi. Alafu pale pale hospitali siwaoni watu, ila yani kuna kama mtu ukilala ukiwa unakandamizwa ile ndo nilikuwa naona kiasi kwamba nilikuwa napiga makelele nawaambia madaktari kuna watu wananikandamiza, wananiambia hamna. Nikamwambia hizi ni nguvu za giza. Wakaniambia hamna, itakuwa tu utakuwa sawa, vipimo sasa hivi tunakuchukua, alafu tukipima tutakujulisha. Muda huo kila akijaribu damu hazitoki.
Alafu alikuwa bado wa kijivu kabisa.
Wa kijivu.
Yani si unajua alikuwa hali hawezi kula, yani kiasi cha kwamba utasema ni mtu ambaye ana damu.
Na mlikuwa mnamfunga kamba kabisa.
Sasa atakimbia. Kwa tuko naye nyumbani tunahangaika naye usiku, yani sana la.
Sasa unamwonaje?
Tunashukuru Mungu amemtendea.
Moyo wako ukoje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli sana, maana ni damu.
Umefurahi kumwona? Hebu mshike mkono kama umefurahi kumwona.
Ulikuwa unategemea kama anaweza kupona kweli?
Siwezi amini.
Hauamini kabisa. Hebu muangalie sasa, ndo yule pale. Hebu njoo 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 njoo.
Mimi sitaki aondoke huyo huyo, na mimi nabaki naye.
Huyu hapa shoga yako, umeona? Unajisikiaje sasa hizi?
Ajisikia furaha bwana.
Unajisikia furaha kumuona?
Kama Jeni amepona, kwa kweli Mungu yupo na Mungu ndio mweza wa kila kitu.
Na najisikia furaha sana, maana muda mwingi yani nilikuwa na miss familia yangu, na miss mdogo wangu, na miss mwanangu. Hata mdogo wangu alikuwa ananitumiaga message, kwa sababu tulishazoea kazini tunaenda wote, tunarudi wote. Alikuwa ananiambia nimekumisi sana, nishazoea kutembea na wewe, tunarudi pamoja. Mimi nimefurahi, nashukuru Mungu sana.
Uliwatesa sana, uliwahangaisha sana, waliacha shughuli zao.
Sana.
Nimehangaisha usiku na mchana, nimehangaisha sana.
Mpaka ikafika stage tukata kazi hatuwezi kufanya, kwa sababu unafanya kazi dakika kadhaa tunapigiwa simu, njoo huku, kashapandisha, fanya hivi fanya hivi, mambo hapa na pale.
Pole na hongera sana kwa hayo ambayo uliyafanya.
Asante. Na
Kitu gani cha ajabu ambacho ulishuhudia Jeni akifanyiwa katika matibabu yake?
mara ya mwisho ile tulipoenda kwa mganga
Alifanyiwa nini?
alichapwa sana, yani mpaka sio yenyewe ikawa inatuuma.
Akachimbiwa kaburi pembe nne, akaingizwa ndani na mgomba. Huu mgomba umetobolewa, Umezikwa. Ina maana anaaguliwa pale, malazi anayaacha pale pale
Kwenye mgomba.
Mule ndani ya kaburi.
Alifukiwa au ilikuwaje?
Kaburi lilikuwa wazi, baada ya kuaguliwa pale likafukiwa.
Yeye akatolewa.
Yeye akatolewa.
Na alikuwa amelala au amekaa?
Amekaa, yani alikaa mpaka nilimuonea huruma, alikuwa hatamaniki, mwili mzima mweusi.
Tumemaliza hela mani mpaka tulikuwa hatuna msaada, hatuna hata hela. Tumemaliza hela kwa waganga kupita kiasi, unaambiwa kidude kidogo tu cha kutoa uchawi 300,000, lakini sijai kupona. Lakini kwa kuwa ni Musa ngome ya Yesu sijatoa hata shilingi 100. Ni mimi tu kufika pale tena, na uponyaji nimeanza kupokea kwenye redio kabisa. Mimi namshukuru Mungu sana, amenionekania. Maana dakika ya mwisho hata huyo mganga mwisho alisema siponi kabisa, nirudishwe pale Mkanyageni pale kwetu kijijini kwenye kaburi la babu yangu, yani eti tuanze habari ya mizimu, maana aliniambia siponi kabisa. Na mimi mwenyewe nikaa naambia yani kwamba mimi yani nilishajiona kwamba nakufa, sikuwa na tumaini kwa sababu nilikuwa nakaa ndani siwezi kutoka. Nikitoka ndio vile nafuatwa na vitu, napiga kelele na nakimbia. Kwa hiyo hata walikuwa wamenizoea, unajua ile mpaka watu wamekuzoea kwa unapiga kelele hapo mtu akujali kikubwa, na wanakaa tu nje. Wanasema tushazoea, wanakaa nje. Mama yangu, bibi yangu, wadogo zangu, watoto wa mjomba, ili tu nisitoke. Wanasema huyu tunamlinda tu asikimbie. Lakini ndio hivyo, yani mimi wenzangu wanalala, mimi mwanzo wa kitanda hadi mwisho wa ukuta, yani ni makelele tu, yani havieleweki. Mimi namshukuru Mungu sana.
Yesu amemtumia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, maana kila kitu Yesu mwenyewe ndiye anatenda. Kupitia kuhani Musa ametenda. Leo umekutana tena na familia yako. Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakutazama dakika hii na wanangomeni wote wanakutazama. Kitu gani unaweza ukamwambia kuhani Musa?
Fundisho yake tu, mimi nimejua vitu vingi kiasi kwamba ninajiona nina deni kabisa na Yesu. Yaani sina budi kumtumikia, najiona kabisa nina deni pale.
Pole sana.
Asante.